Mchungaji, na kusalimu katika jina la Bwana.
Amina.
Watumishi wa Bwana wote na wasalimu katika jina la Bwana. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Patrice Damiano, natokea wilaya Manyara Hanang, kutoka Miaskon. Nimekuja hapa kusali pamoja nanyi.
Amen.
Sasa kwa sababu nilikuwa nasikiliza redio, lakini nikasikiliza mambo mengi sana, yani sijiwezi kuelezea. Na kwa kweli kuna mtoto wangu sasa hivi ametoka huko nje, alikuwa anatembea kwa magoti. Yaani anatembea kwa magoti kabisa.
Anatembea kwa magoti, hawezi kusimama.
Hawezi kusimama. Lakini nikampigia mchungaji wangu huyu, mchungaji Gabriel.
Ndio.
Nikasema ngoja aniombee kwanza huyu mtoto wangu apate uponyaji.
Ndio.
Akamwombea mtoto wangu akapata kupona kweli.
Mtoto alikuwa anatembea kwa magoti, akaombewa akapona.
Akapona kweli.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 11.
Miaka 11.
Ndiyo.
Mtoto wa shule.
Mtoto wa shule.
Alishindwa shule.
Alishindwa kabisa, akaacha kwanza karibia miezi miwili. Nikampelekea hapo hospitalini akapimwa, akaambiwa mpelekee KCMC. Nikasema hapo kwa daraja, nikamwambia mpelekee KCMC.
Umpeleke KCMC. Umemfikisha Dareda hospitali inayoaminika.
KCMC sijampeleka, lakini nikasema Dareda tu.
Dareda.
Nikasema hii kitu ni maombi kwa kweli. Huyu kweli shetani ananani sana nani. Ameleta jaribu ndani ya huu. Sababu mimi nafanya kazi fulani fulani, kazi ya biashara nini na nini, akaleta labda huyu shetani ananikabisha kwa njia ya huu mtoto huyu.
Ndio. Mtoto. Ndio.
Nikasema huyu mchungaji Gabriel ni mtu wa namna gani huyu? Nikasema niende tu.
Ukamwone.
Nikamwone. Na sasa hivi leo tukapotea. Tulipofika hapa Babati, kuna kijana bodaboda akatupeleka kwenye kanisa la huku upande wa huku.
Ndio. Ndio.
Tukapotea. Akasema tukamuulizia, tukasema hapa ni kanisa gani?
Ndio.
Akasema hii ni kanisa la sijui kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu. Ndio.
Nikasema jamani, sio hapa. Sisi tulikuwa tunatafuta kanisa la mchungaji Gabriel.
Ndio.
Kwa imani yangu nikasema nimuone leo hata kwa dawa gani. Hata kama misa itanikata nimuone tu.
Hata kama utakuta misa imeisha umone.
Nimuone tu. Tukatembea na mtoto wangu, tukachukua tena boda.
Mtoto ndio huyu.
Ndio huyo yeye. Mtoto ndio huyo naita.
Mtoto ndio huyu.
Ndio.
Ndio. Ukasema lazima nifike.
Lazima leo nifike.
Sasa umefika ukakuta mambo yakoje?
Nikasema mambo kweli, mambo ni